Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Je, unajua nini kinachoendelea au unajua nini alichokiandika dada wa taifa kuhusu moja ya video hii ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz? Story iko hivi. Zari the Boss Lady baada ya kuitazama video hiyo ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady alikuja katia neno lake kama watu wengine walivyotia maoni yao kuhusu video hii. Alikuja akasema kwamba ukiangalia kwa umakini hii video utaona ni nani anatamani kupasha kipolo. Ukiangalia kwa umakini hii video utaona ni nani anatamani kupasha kipolo. Sijamtaja mtu, mtamuona wenyewe. Akaweka emoji za kucheka, anajiongelesha sana kuliko mwenzie. Nitieni Zuchu kwanza, maana tunakuelekea watoto ndio watakuwa kigezo, kumbe Bituska ana yake. Nitieni Zuchu, maana tunakuelekea watoto watakuwa kigezo, kumbe Bituska ana ya kwake. Ukiangalia hiyo video, nani anayetamani kupasha kiporo? Maneno ya dada wa taifa hayo. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Tuitazame, alafu tutazame nani anayetamani kupasha kiporo hapo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz.
Nguo hazijafika.
Hajafika, mimi ameniambia jana. Kuna mara sikuwa najua kama watajua kushoot.
Sasa si wamekutumia nini schedule yesterday?
Jana kwa ndo wameenda kutafuta swali imekuja sijaipenda.
But you guys are okay.
Swali mbaya
Because these days you have your own style. Unavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother. Unaona?
T.
Sawa taifa. Wakina nani vipi?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza.
Hi T, how are you?
I'm good, how are you?
I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. So even now I'm going to be like, I saw Papa. Why didn't you take us?
Sawa.
You wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving Thursday night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time?
I'm supposed to leave around.
Let me know even if they can, I can send the driver to come. If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just it's gonna feel so bad.
Sawa. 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 Sawa, kwa sababu mimi naondoka.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa nani anayetamani kupasha kiporo jamani, kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Zuchu, tazama watoto ndo watakuja kuwa kigezo, kumbe Bituska ambaye ni Zarina ana ya kwake. Kisha akawachia walimwengu na wao waandike maoni yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Tandale Boy akumbushi tu jamani, ila Tandale Boy akumbushie tu jamani, ipo sexy sana hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila huyu Zari kalio lake sio poa jamani, huyu Zarina kalio lake sio poa. Tuliosoma Cuba tumekuelewa dada, na hatutaki hata notisi zako kabisa. Tuliosoma Cuba tumekuelewa dada, na hatutaki notisi zako kabisa. Bwana analazimishwa kwenda kuwaona watoto. Bwana analazimishwa kwenda kuwaona watoto. Eti watu waliosoma Cuba bana wanasema kwamba wameshaelewa nini kitakachoendelea huko. Baada tu ya kuonekana bana mtu analazimishwa kwenda kuwaona watoto nini na nini. Eti ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachie maisha yao jamani, sababu hata sisi huku tuna yetu, ni vile sio maarufu tu. Tuachie maisha yao jamani, sababu hata sisi huku tuna yetu, ni vile sio maarufu tu. Lakini huyu hapa akaja, nikafikiria nimenoti peke yangu tu anavyojibebisha. Nikafikiria nimenoti peke yangu tu anavyojibebisha. Lakini Zari yuko very natural, lazima wawe ni goods. Team kozi watoto wanakula bati. Asha move on jamani, hataki hivyo vitu. Vitu wameshawachia kina Tanasha, na Tanasha Ameombwa afike kwenye white party. Ndo kinachompendeaga Zari, yupo natural tena ana akili nyingi sana. Huyu itakuwa ni shabiki wa Zarina huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Zari ni nini? Kwani Zari ni nini? Mbona wakaka wazuri wapo tu wengi, nyege gani zinamsumbua na vijana wadogo? Ila ndo kashaamua maisha yake, hatumpangii. Kwani Zari ni nini? Mbona wakaka wazuri wapo wengi tu, nyege gani zinamsumbua na vijana wadogo? Ila ndo kashaamua maisha yake, hatuwezi kumpangia. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ndo maana ukizaa na mwanaume mwenye watoto na mwanamke mwingine usiruhusu ukaribu wa kipumbavu, walee watoto kwa adabu. Naambiwa ukizaa, yani ukizaa na mwanaume mwenye watoto usiruhusu ukaribu wa kipumbavu, walee watoto hao kwa adabu. Lakini ni mi nashauri kiporo kipashwe tena baada ya kula chai ya mkombola. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni wazazi bana, lazima waongee, hakuna kitu hapo, basi tu. Ambiwa ni wazazi bana, lazima waongee, hakuna jambo lolote hapo. Na kusiandika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tukiwa mwisho wa mwaka, mambo ni mengi, muda ni mchache.